Oya, mimi nina maadui wewe. Usione hata wengine wananifollow ni maadui tu.
Ah,
Usione katika ukiposti picha dakika 2 watu 20,000 na ngapi, sio nusu saa. Katika watu 20 na ngapi, watu 10 na ngapi, wote maadui. Sema ndo hawana jinsi, mimi wakaa hapa. Wanatafuta jina kupitia Dotto Magari. Leo nakwambieni nimerudi. Kuna mshamba mmoja niliendaga kula pale Kijitonyama kwa dada yetu nani wanamuita yule? Asha Bweti. Si unajua ukishakula mimi influencer mtu wa watu, nikatoa hela kama kumlipa dada nikamwekea si mke wangu nikamweka kwenye mazi. Basi kuna mshamba wapongeze kwanza makofi. Ndio anaongoza uchumi wa nchi. Kina dada wengi China wanafanya biashara. Wako busy na biashara zao.
Biashara hizi hizi.
Hizi hizi za kuuza nguo, kuleta mizigo, vyombo. Wewe ulikuwa unajua biashara gani?
Kwa hiyo
Wewe acha umbea utapigwa wewe.
tupo na Dotto Magari influencer. Brother ngoja.
Sema niko na mtoto wa mama Kizimkazi. Balozi influencer wa GNM Cargo Dotto Magari, chini ya uongozi mkurugenzi Mbilinyi.
Pekee.
Pembeni ukisaidiwa na mkurugenzi alokuwa China Ibra na mwingine Otieno bila kumsahau. Pembeni nikiwa na bouncer yangu Kanumba, yeye kazi yake kutulinda tu. GNM Cargo ni bouncer tu wa kutulinda, kubeba hela.
Unajua kama hujaitwa?
Utahitajika.
Bwana, tumekuona kwenye safari za China nini?
Sio umeniona, naambia umerudi lini China? Wewe mwandishi wa habari umesoma, hebu sogeza mic zako. Wewe uko sawa kiakili? Unaniambiaje umeniona? Hapa ndo umeniona sasa hivi.
Basi umerejea?
Rekebisha vizuri kauli, jamii ujue na kuangalia.
Umerejea maana yake kutokea China.
Dotto umerudi lini? Umeingia saa ngapi? Eti uliniona. Wewe mwenyewe China umekusikia kunisikia mimi. Cheki mbona unapokwenda mbio.
Nimeenda lakini China.
Yaani hata ufe msiba wako ukufanya nini?
China nimeenda mimi. Tembea.
Kwa biashara gani ulioenda wewe?
Sawa, tupe safari yako ya huko China. Ilikuwa mara ya kwanza umeenda.
Safari yangu nzuri tu, mimi si balozi. Hata nikienda mara 100, mimi ndo balozi wa kampuni GNM Cargo chini ya mkurugenzi Mbilinyi. Sasa unaniambiaje mimi ndo balozi? Narudi tena kesho kutwa. Hii nimerudi tu nimepamisi kwa mama. Sawa, siwezi kukaa sana wakati huku bado jiji lilipooza. Ndio nimerudi influencer Dotto Magari, mtoto wa mama Kizimkazi, na hapa ipo. Kihitajika utaitwa.
Moja kitu ambacho pengine watu wanataka kufahamu bwana kwa Dotto kwamba imekuwa ni tofauti sana kwa Dotto Magari tofauti na mabalozi wengine. Kwa wewe hili unalionaje? Watu wameanza kufuatilia kwa muda mrefu sana na pengine safari yako kwenda China watu wamekuwa kama surprise, wamefurahia.
Bado watajua vingi. Wiki ijayo kesho kutwa Japani. Hesabu leo Jumaa ngapi? Ijumaa sijui. Jumaa ijayo Japani. Mbilinyi huyo. Mkurugenzi Mbilinyi, GNM Cargo. Na nimekuja huku kuja kuwatolea wateja mizigo tuliowapakizia kule. Sawa? Kwenye kampuni. Ndio nimewahi kuja kuchukua. Sababu mzigo unaingia Jumanne. Kila Jumanne zinaondoka meli mbili GNM Cargo. Kila Jumanne meli mbili GNM Cargo. Chini ya uongozi Mbilinyi mkurugenzi, pembeni tukisaidiwa na mhasibu wetu Ibra alokuwa China. Pembeni huku nikiwa na meneja masoko Otieno. Sawa, pembeni nikiwa na bouncer yangu Kanumba. Huyo kazi yake katika GNM Cargo kubeba hela tu, kulinda taji, kutulinda watu kama sisi mabalozi Tanzania na China.
Mimi na swali moja pia hili hapa ambayo naenda kukuuliza. Katika video yako moja clip ambayo umeiposti ulikuwa China ile, ukasema kabisa kwamba miongoni mwa watu ambao walitumia kauli yako ya hapa ipo ni Billnass pamoja na Lava Lava katika ngoma yao. Hii na hapa ipo ni kauli ambayo uliisajili kabisa Dotto.
Kila kitu. Sasa wewe sema wewe kama hujaenda jela. Wewe sio mpaka serikali wenyewe tayari juzi wako kambini, wako kwenye mazoezi na hapa ipo. Wewe unaweza. Na wale ndio niliwaruhusu hapa ipo wenye mji wao. Sio wale visikolo kwinyo. Lakini kwa sababu tumemaliza mwaka na Nandi dada alinitumia hela juzi nimewasamehe. Sawa. Maana Jerry Rice alikuwa analia.
Nani huyu?
Alikuwa anamnyosha mtoto huyu juzi mwisho mwisho anatetemeka.
Kweli serious kweli ulipeleka na nini?
Unauliza sasa. Mimi si master kabisa familia ya mama Kizimkazi, unaona? Yaani mimi nikirudi huku ni mama tu.
Unaona?
Nimetoka tu Ulaya mama ninaye.
Kwanza kuniambia walilia.
Kwa nini wasilie? Wewe una mtoto wa mama Kizimkazi unachukua logo yake, slogan. Wewe unafanya mchezo ni? Na si unaona ilivyoenda, unajua hata katika tano bora tatu bora ni mimi tu. Dotto Magari hakuna mtu yoyote hata tushindanishwe na nani. Yaani mimi hata niwe tena Japani nishindanishwe na wale wote visikolo kwinyo wenye roho ya hivi.
Okay, na nani?
Unajua wenyewe nishindanishwe nao wale.
Baba Levo na Mwijaku?
Wale ndio hao unaotaja wewe. Niwezi. Yaani mimi nisiwepo hapa kwa mama kwenye nchi, niwe nchi nyingine. Watu tu waseme tuwashindanishe tano bora, Dotto Magari na hawa watu wawili wenye vichwa kama korosho, nani zaidi?
Dotto Magari.
Utaambiwa tu mama Kizimkazi, mama Kizimkazi, mama basi.
Bwana, nilipata nafasi pia kwenda Zanzibar.
Yaani unaniona mimi? Mimi hata kwa sababu nilivyofikia peji yangu, hata nimposti ngedele tu, anataka msaada anasaidiwa. Wewe unaweza umposti ngedele tu le kwenye peji yangu. Bwana huyu anataka msaada, Dotto Magari kampost, anasaidiwa.
Nilipata nafasi ya kwenda Zanzibar nikaona picha yako ya Dotto Magari. Hii kwako ikoje?
Si influencer mkubwa mimi, na kule ndo kwa mama kwenyewe alikozaliwa. Kwa hiyo kule mimi ndo napendwa kushinda hata hapa. Kule nasubiriwa kwa hamu. Kule nikienda kama mfalme nabebwa juu juu.
Napelekwa kwenye mashua, napelekwa kila sehemu kutembea utalii ya mama Kizimkazi, mpaka kwa mama. Na wiki ijayo ndo nafanya surprise hiyo kwenda kwa mama Kizimkazi.
Kijayo.
Nakwambia itakuwa balaa. Yaani kule ndo nitakaa kabisa ni enjoy wiki nzima, mwezi kwa mama. Natembelea kote Kizimkazi, Bububu kote.
Hii kubwa sana.
Migombani kote huko natembelea kwa mama.
Hii kubwa sana hii.
Ah, hiyo balaa, dunia itasimama.
Bwana,
Mimi Wazanzibari wote ninao hapa. Yaani leo kesho, na nilipokuwa China kila siku wananitumia hela. Rudi bwana, rudi, mji umepooza. Mama Kizimkazi, message zimejaa.
Sema umenenepa.
Hamna hali halisi tu. Kule China ukila unakula kwa kulinga, tofauti na huku kwenu. Kule unakula kwa kulinga. Unajua, hem, sogeza maiki zako basi. Ah, wengi wanakoa typhoid. Kule watu wanakula kwa kulinga. Kwa hiyo lazima urudi kidogo upungue kilo. Si unajua kule saizi saa 6 usiku. Saizi sasa nyinyi angalia midaa wanga mko na maiki zenu. Kwa nini sipungue?
Ila kule
Kule saizi saa 6 usiku. Saa 6 usiku saizi. Midaa wanga.
okay.
Nyie saizi hamjalala, si wanga nyinyi.
2023 umekuwa mwaka wa mafanikio sana kwa Dotto Magari.
Na ndio mwaka wa neema na ndio mwaka wa historia kwa Dotto Magari. Sawa, haitatokea tena, haitajirudia tena maisha. Influencer mtoto wa mama Kizimkazi. Sasa unavyoona mimi nitakuja kuchuja.
2020
Wakati mama ninaye nachujaje?
hapo sasa.
Siwezi kuchuja.
Hii
Labda Mungu anichukue, lakini siwezi kuchuja.
kumekuwa na maswali mengi sana na watu kuuliza kwamba Dotto Magari yuko peke yake, lakini ana wenzake wako wawili pengine
Sio wawili, wako sita.
sita.
Wale wa miruzi nani wana comment sana. Yaani wale wananisearch leo kesho litokee tatizo lolote kwangu baya, wao maisha yao waende wapost. Na ndio Mungu hawezi sasa. Mimi Mungu kashanishikilia, hajaniachia. Oya, mimi nina maadui wewe. Usione hata wengine wananifollow ni maadui tu.
Ah.
Usione katika ukiposti picha dakika 2 watu 20,000 na ngapi, sio nusu saa. Katika watu 20 na ngapi, watu 10 na ngapi, wote maadui. Sema ndo hawana jinsi, mimi wakaa hapa. Hata kila akikaa kwenye TV wananiona. Kila akinibania akiperuzi kama Dotto Magari. Kama hajaniona kwenye media Bongo Training ataniona Manara, sijui unanielewa, Manara TV. Hujanichungulia yani hivyo. Kwa hiyo inabidi tu like, lakini roho ziko hivi kama ndoano nanga ya meli.
Kwa wanaumia. Wanaumia kumbe.
Wanaumia vibaya. Yaani leo kesho wananisearch nizalilike au litokee tatizo lolote. Na si unajua nikizalilika mimi sizaliliki mimi dunia nzima. Lakini alipangalo Mungu, Mungu ni naye.
Wanaona salamu gani kwao?
Salamu kwao yani bado. Yaani maombi yao wanazidi kunipa umaarufu. Yale maombi yao ya ubaya yanazidi kunipa umaarufu. Mungu akiamua kutokea litatokea, si leo wala sio wanavyotaka wao. Sijui unanielewa? Yaani nina maadui hadi mwenyewe. Ah, sema ndo nimezaliwa, niambie mtu kitu. Dakika 2 tu mtu kwao litakuwa turubai. Niwe kwangu mimi au kwa wao. Yaani ndo niko live yangu.
Kwa mwaka huo.
Yaani niipoteze logo yangu, niipoteze usanii wangu, nipoteze brand yangu, ujue mtu kwao turubai na mimi turubai. Yaani hivyo msikie hivyo. Time yoyote Dotto Magari akitembea kwenye gari yuko vizuri na ulinzi wa kutosha na silaha hapa ipo na vingine vingine vipo vya jadi. Kwa mtu yote anaotaka kunisearch mimi ajipange kwao kwa turubai au mimi ni turubai, tuko live.
Hiyo 2024 hiyo. Baki masiara.
Oya, yani yoyote naongea mnasikia tuko live. Najua nasachiwa sana time yoyote. One mistake one go. Ujue turubai kwako na kwangu. Time hiyo hiyo. Kama sio kwenye TV, kwenye Taifa Habari watu wanajaa.
Mbona imekuwa ghafla sana Dotto?
Ndio nakwambia. Mimi si familia mama Kizimkazi, niko live. Na ndio maana nakwambia yoyote anaenda kinyume na mama, niko lazima mimi nife, mama abaki. Dotto live. Dotto Magari influence. Mtoto wa mama Kizimkazi na hapa ipo. Mimi niko pamoja na sio hadi mpaka China, niko na mama. Na bahati nzuri wa Tanzania wote kwenye maofisi yao China wamemweka mama Kizimkazi. Yaani mama yuko kote kote nchi zote. Mama anapendwa na kila sehemu. Wachina wenyewe wanamtaka mama. Mafulana hawa Wachina wameniomba kama 10 hivi. Hadi mengine yameisha. Oh hiyo, ho ho, mwana fafa hiyo hiyo. Namtaka, wanamjua mama. Hotelini nilikuwa nakaa sipati tabu. Kila nikiamka nashinda na fulana ya mama. Wananizunguka China, wanataka kunioji kila saa.
Hivi Dotto, wateja wako kija wana lugha tofauti na Kiswahili huwa
Wengine wale Kiingereza na mkalimani wangu yule lugha kama yule kaja anatusumbua kweli yule na Kiingereza chake. Katoka huko anunui gari bila mimi.
Kiingereza
Na mimi si unajua tena Mungu alishanipaga Kiswahili Kizalamu. Na ningejua Kiingereza nisingefikia hapa nilipo.
ungekuwa mbali sana.
Wewe si unajua Kiingereza una nini? Unaona unazurura tunaombea mwandishi wa habari. Kiingereza chako kimekufanikisha nini? Mimi sijui kusoma, sijui kuandika.
Saidia vitu vingi.
Nina tiketi za ndege miaka 3. Ya Tanzania mpaka nakufa ya mama, ndege ya mama. Sasa na sijui kusoma na kuandika. Na rubani wangu Hamza akisaidiwa na Lila Boy. Ya Tanzania ni masaa 12 angani. Na nina bahati nzuri kila nikienda rubani wangu Hamza akisaidiwa na Lila Boy.
Hatari. Kwanza Dotto hizi OG hizi.
Mjomba umechanganyikiwa na usio kurudi China nimeongeza milioni 2. Hii kodi yako hii miaka 3 milioni 2 hii hapa. Haina beti wala unaona. Milioni 2 unaona inatembea yenyewe hii hapa.
Yenyewe.
Milioni 2.
Kweli naiona.
Milioni 2.
OG.
Mtu mwingine angezidisha milioni 10, milioni 5.
Nani huyo?
Sijui unajua milioni 2 hii hapa.
Ni wetu wa
Sijui utajua wao.
ama influencer wengine.
Sijui. Mimi natetea nafsi yangu bwana. Mtoto wa mama Kizimkazi.
Bwana, tunamaliza interview yetu na Dotto Magari. Una lipi sasa la kuambia mashabiki zako, wateja zako?
Mashabiki zangu nakupendeni sana, nimerudi kwa mama, mji ulipoa. Kwa hiyo kuweni na amani, sawa. Wanaendelea kutusearch watusearch. Na wanazidi kutupa maarufu. Na chochote unajisikia comment. Sawa? Wewe comment chochote. Wengi unajua wanatafutaga sababu nikiposti nini? Sijui angalia, si unadhalilisha jamii. Kuna shamba fulani wana ujinga ujinga. Wanatafuta jina kupitia Dotto Magari. Leo nakwambieni nimerudi. Kuna mshamba mmoja niliendaga kula pale Kijitonyama kwa dada yetu nani wanamuita yule? Asha Bweti.
Wete.
Si unajua ukishakula mimi influencer mtu wa watu, nikatoa hela kama kumlipa dada nikamwekea si mke wangu nikamweka kwenye mazi. Ah, basi kuna mshamba aka comment akajua itatokea tena. Huu udhalilishaji, na nadhani unasikia mshamba. Na ukikutana na mimi nitakuzingua. Mshamba mmoja hivi niangalie kwenye peji za kipumbavu. Kaniweka kila picha kaniweka, anaongea upumbavu. Anatafuta jina. Usitafute jina kupitia Dotto Magari utafeli. Alafu na mimi si mtoto wa mjini, na namwambia live nikikuona na kupasua.
Haters yao.
Yaani nikikuona tu ili uende huko nakokutaka.
Salamu zimefika.
Si unajua mimi nimenyooka. Washamba wengi wanajaribu kunichafua ujinga ujinga. Alifikia ile makosa kipindi kile ya serikali atajirudia. Kwa hiyo kila nikiposti picha eti anajitahidi. Huu udhalilishaji, kamdhalilisha dada yako uliozaliwa naye.
Wewe mafanikio yako watu wanaumia.
Wanaumia sana, wajinga wapumbavu. Wanaumia sana. Alafu unavyonichukia ndo wazidi kunipa maarufu. Kwa sababu hata ulokaa naye atakushangaa. Unamchukiaje huyu mtu? Huyu yuko na promo zake za mjini, ana maisha yake, ana comedy yake. Wewe una nini Dotto Magari? Unijui sikujui. Umeniona tu kwenye masimu yenu ya kukopa madukani hapa.
Ana chuki.
Wajinga sana. Sasa mimi unajua kwa sababu nimezaliwa hapa mjini afu Mzalamu, niko live naruka naye.
Bwana lakini kuja hapa.
Mimi si comment kwenye page akiongea ujinga, namtafuta tukutane live. Tampa vibao na mimi unajua mbaya vichwa. Mzalamu tamtoa meno.
Bwana kata kuja hapa bwana, kuna wateja wametoka mkoani kuja kukuona kabisa.
Si umeona mimi influencer mtoto wa mama Kizimkazi. Si unaona watu wote wamekuja wamekataa kununua magari mpaka mimi niamke. Unajua nilikuwa nimelala nishazoea China sasa saa 8 usiku. Ndio nimeamka. Na nyinyi wadogo zangu mko ni imani kwa sababu nyinyi serikali. Muda mwingi mpo hapa. Mnanipenda kaka yenu, mmekuja mnioji. Ndio nimeamka sasa hizi. Lakini sasa nilikuwa bado nalala na koroma na utandoto. Na bado nina kazi nyingi za kiserikali. Nisharudi, natakiwa niwagae mafulana ya mama Kizimkazi. Kwa hiyo jamani, na hapa naongea wengi mlilalamika fulana zimeisha, nimerudi.
Na hapa.
Sawa, taasisi husika ya serikali nishaambiwa niletee. Si unajua vitu mimi mwenyewe naletewa kutoka huko, kwa hiyo nishaiambia taasisi. Hapa yenyewe nasikia taasisi nimerudi. Kwa hiyo kesho wananchi wangu mtapata zote hizi fulana. Nadhani taasisi ishasikia, nimeishiwa, wananchi mnanisumbua. Kwa hiyo nishatoa salamu kwenye taasisi husika kwa za serikali, nitaletewa ndugu zangu, tuko pamoja. Mama tunaye. Wengi sasa hivi wamempenda mama.
Yeah.
Wanataka kaenda makazini wawe na mama. Sawa? Hivyo. Kwa hiyo mtapata nyingi.
Bwana
Wale watu wangu wa Mwanza wengi wamenisumbua. Wafanyabiashara wa madini wanampenda sana mama. Hizo ndo simu zinamiminika kila saa, Dotto fulana fulana. Nikamwambia hizi nilienda kuwapa surprise China wa China. Kwa hiyo nisharudi taasisi husika nishaambia wataniletea.
sawa. Swali lako la mwisho sasa, I mean, ushauri wako wa mwisho kwa wale ambao wanatumia kauli yako ya hapa ipo.
Waendelee, wanazidi kunipeleka mjini. Mimi ni mtoto, narudia tena, mimi si kama wale walioshukia Ubungo. Sawa? Mimi boni ya 10 years mzawa veterani. Kwa hiyo mimi mtu yote anaozidi kuipeleka mbele slogan yangu simchukii, ila tu aje kuniomba. Kwa sababu mimi si mshamba, mshamba. Unaona hata wale washamba SU walikuja nyumbani kwangu, wengi walituma message watu wangu, nenda mahakamani sio, akaambia mchezo huo unahitaji hasira. Mimi mwenyewe nawatania na watukana kama wanavyonitukana. Sawa? Kwa hiyo waache wajisikie wanachofanya. Sawa? Wengi waliongea mengi. Mbona hao kina watu Baba Levo akiwa kwenye mikutano yao ya ubalozi lazima wanitaje mimi ndo wapate riziki ili logo yao iende. Dotto sio anakaa chooni. Nafurahia.
Hivi Dotto, na swali hapa. Hivi tukaona siku moja wewe na Mwijaku na Baba Levo.
Maisha tena usinitajia watu nitawapasua. Naongea live. Usinikutanishe na Baba Levo na Mwijaku nitawapasua. China sijaenda kizembe. Nimecheza hii wiki nzima nilikuwa nashinda tu kwenye kata. Yaani usinigusanishe na watu wajinga.
Kwa hiyo balozi mmoja akiwataka wote haiwezekani?
Sitaki. Nani anaweza kunikutanisha na watu wajinga kama wale? Hii jeshi la mtu mmoja wewe. Mimi sijasoma, wale wamesoma. Wa nini kae nao watu waliosoma? Mimi nitaenda kuelewana nao watu waliosoma na mimi sijasoma. Wale kila kitu duniani wanajifanya wanakijua wao. Sawa, wameingia mji kwa pupa. Juzi watu wananitumia sio wamechaguliwa kuwa sio vikao vya nini. Ni wajinga tu, hawanisaidii chochote. Mimi najiweza hapa, unaona? Mimi hata nisipobekwa, unaona? Niseme nisibweke tu, nisitangaze chochote. Haya magari yananiweka mjini miaka 800. Haya hapa. Unaona? Hasa paka uze hili, uze hili leo. Nitarudi kwenye magari yangu. Maisha yataenda, nitaendelea kuwa sambamba na mama.
Bado niko maarufu. Sawa, mama ndo kila kitu. Yaani hata sasa niache, nidili tena na mama kama basi tayari mimi bado maarufu.
Bwana, tumefurahi sana kupiga story na nikutakie Januari njema na mwaka mpya.
Sawa sawa, hicho ndo ulichokiacha. Na ulichokiacha kingine, GNM Cargo iko tayari kwa wateja wote Tanzania nzima kuwasafirishia mizigo yao masaa 24. Mwenye kazi, mwenye shida, mwenye kuchukua masoko, anataka atoe mzigo China, atupigie simu GNM Cargo. Sawa? Mzigo wake utamfikia kwa wakati na siku 24. Chini ya uongozi mkurugenzi Mbilinyi. Sawa? GNM Cargo ndo kila kitu. Na GNM Cargo ndo ilompanua Dotto Magari mashikio. Na bado na tiketi 10 za ndege kupitia GNM Cargo. Kwa hiyo wakae sana watafute boksi la Panado. Yaani wakae na boksi la Panado. Si unanielewa mdogo wangu?
Kabisa.
Wakae na nyinyi mnaona surprise kubwa. Juzi nilikuwa na nyinyi kumbe usiku unaondoka. Nilimwaga mama tukizimkazi. Mama ndo anajua taarifa zote. Kama Dotto leo anaondoka atakaa siku 24 wapi?
Kubwa sana.
Kubwa sana. Na bahati nzuri nashukuru China, kina dada tunawashukuru sana, tuwapongeze kwanza makofi. Ndio wanaongoza uchumi wa nchi. Kina dada wengi China wanafanya biashara, wako busy na biashara zao hizi hizi za kuuza nguo, kuleta mizigo, vyombo.
Biashara hizi hizi.
Wewe ulikuwa unajua biashara gani? Wewe acha umbea, utapigwa wewe.
Kwa hiyo biashara zingine
Kina dada ndio wanafanya sana biashara China, wanaleta hela, wanaongoza uchumi wa nchi. Au ulikuwa unajua biashara gani? Mimi si kama wale wapumbavu wanaongea ujinga. Mimi naongea vitu vya kweli. Kina dada tuwathamini. China ndo wanaongoza kwa kuleta hela na mzunguko wa hela. Masaa 24 huko wanakopa na mambo yao vikoba, wanachanga kuja kufuata mabiashara China. Kwa hiyo kina dada ukiona China support ni hela nyingi wanatumia. Usiwasikilize wale wapumbavu walioshuka Ubungo na gari. Sawa? Kina dada ndo wanaongoza mzunguko wa hela, ndo wanaongoza uchumi wa nchi. Wafanyabiashara wengi wa Tanzania wako China. Na ndo kila kitu kule wanafanya, hela zinakuwepo. Kwa hiyo kina dada kwa support, msiwadharau. Ukisikia dada kaenda China mheshimu. Anatumia hela nyingi kule kuzunguka kutafuta masoko. Wale wapumbavu, kwa nini usimsupport kina dada? Kina mama ndo kila kitu.
basi hiyo kubwa sana. Ah, shukrani.
Sawa sawa mdogo wangu.
Ndio mwanangu, hiyo kali sana nilipenda hiyo.
Unaona?